And now I want to talk about the seed.
Leo nataka niongelee juu ya mbegu
And our main text is in the book of John, chapter number 12, verse 23
kuanzia 23 hadi 24
to 24. This marks the turning point in the ministry of Jesus.
katika huduma ya Yesu.
When you read John 12,
Ukisoma Yohana 12
you'll get to understand that this was a turning point
utakuja kufahamu kuwa hii ndio kipengele cha mabadiliko katika huduma ya Yesu,
in the ministry of Jesus. Because when the crowd came,
kwa sababu vile umati ilikuja
they welcomed him expecting something different.
walikuwa wanatarajia kitu tofauti, lakini wakati alikuja, na hiyo ilikuwa ni Yerusalemu,
But when he came, and that was in Jerusalem, and so there were so Greek people who had come.
walikuwa ni watu wakuu sana ambao wamekuja,
Many people were seeking his audience.
wale wenye walikuwa wamekuja ili kuonana naye, hawa walikuwa ni watu wakuu.
And these were the Greek people. Instead, when Jesus began to speak,
Lakini Yesu alipoanza kuongea,
he spoke about something different.
aliongelea kitu tofauti,
And this was about the seed.
na hii ilikuwa inahusu mbegu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because when Jesus came,
Kwa sababu Yesu alipokuja alikuja kama mbegu.
he came as a seed. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
As a seed in this world.
Alikuja kama mbegu katika hii dunia,
So he began to talk about his death.
akaanza kuongelea juu ya kifo chake,
But this was not what the Greek people were expecting from him.
lakini si Wayunani walikuwa watarajii haya kutoka kwake.
You know, in the meeting of Jesus, some people expected healing.
Katika mkutano wa Yesu walikuwa wanatarajia uponyaji,
Some people expected deliverance.
walikuwa wanatarajia ukombozi,
Some people expected food.
wengine wakatarajia chakula,
But now Jesus is talking about something different.
lakini Yesu anaongelea kitu tofauti, na hii ndio ilikuwa mbegu,
And this was the seed. Not about the political standards.
si kwa vitu za kisiasa,
Not about the economy.
si kwa uchumi, lakini akaongelea juu ya mbegu.
But he talked about the seed. I want us to read John chapter number 12 and verse 23.
Yohana 12:23,
So that we find out.
ili tupate kutambua.
Because I've come to learn that the greatest victory does not
Nimekuja kusoma ushindi mkubwa hautokani.
come by avoiding the cross. I don't know if you are following me.
Sijui kama unanifuata.
The greatest victory, the greatest success in life,
Ushindi mkubwa, ufanisi mkubwa katika maisha, katika huduma, katika familia, kama bwana ama mke.
in ministry, in your family, as a husband or a wife, it does not come by avoiding the cross. It comes in your mind when we talk about the cross.
Je, we nini nakuja katika akili yako wakati tunaongelea juu ya msalaba?
What we can see is suffering, is pain, is torture.
Tunaona mateso, tunaona uchungu, ile maneno ya kuteswa.
And so the greatest victory in life
Ushindi mkubwa katika maisha ni kutazamia kukabiliana na msalaba, na hiyo ndio Yesu anazungumzia.
is facing the cross. And that is what Jesus is talking about. That the cross is what I can see.
Msalaba ni hiyo ndio naona.
Because I've done all I was asked to do.
Nimefanya chochote chenye niliulizwa nifanye,
But now the seed had no choice
lakini mbegu haina tena chaguo la kuanguka chini.
but to fall down. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
I know the safest place
Najua pahali pa ulinzi sana, pahali penye mbegu inaweza kuwa
a seed can be is unfruitful place for a seed.
ni pahali penye hapana uzao wa mbegu,
And that is in our hands.
na katika mikono yetu.
As long as the seed remains in our hands,
Kama mbegu itabaki tu ndani ya mikono yetu,
it cannot discover or realize its full potential.
haiwezi tambua pahali pazuri pake.
I know I'm sounding a little bit deep.
Sijui kama mimi nimeingia ndani sana.
A seed can only realize its full potential
Mbegu inaweza jua tu, tambua tu ukuu yake sana ikiwa imeanguka chini, si kubaki katika mikono yetu.
by falling down, not by remaining in our hands. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
As long as the seed is in our hands,
Kama tu mbegu iko katika mikono yetu,
it cannot grow into anything.
haiwezi kuwa kwa kitu chochote, haiwezi ota,
It cannot germinate. And so the seed needs to fall in the ground.
lazima ianguke katika udongo.
Praise the name of our Lord.
Bwana asifiwe.
In our life as believers, there are things that must fall.
Katika maisha yetu kama waumini, kuna vitu zingine lazima zianguke.
As long as we have not allowed them to fall,
Kama tutaruhusu Anguke,
we cannot discover our full potential
hatuwezi tambua ukuu wetu, kwa sababu sisi ni mbegu.
because we are a seed. God sent us here to be a seed that when you die, you germinate.
Mungu alitutuma hapa ili tukue mbegu. Wakati unakufa unaota tena.
And when you grow, you discover your full potential.
Unapokuwa unapata ile ukuu wako wote.
Praise the name of our Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to read the scripture.
Nataka tusome maandiko.
And Jesus answered them and he said, the hour has come,
Saa imefika,
and the Son of Man must be glorified.
atukuzwe mwana wa Adamu.
Verily, verily, I say unto you, except a point of a wheat fall into the ground and die, abides alone. But if it dies, we are carrying. When we go to church, we carry pride.
Tunayabeba. Tukienda kanisani tunabeba kiburi.
When we worship God, we worship with pride.
Tukimwabudu Mungu tumwabudu na kiburi.
We don't want to separate ourselves with pride.
Tunataka tujitenge si wenyewe na kiburi.
And this has been a major problem for us,
Hii imekuwa ndio kitu kubwa sana kwetu.
that we cannot germinate, we cannot multiply, we cannot increase.
Hatuwezi ota, hatuwezi ongezeka, hatuwezi ongezeka kwa hesabu.
That's why you meet a believer who has never given birth to a son
Hiyo ndio inapatana na muumini mwenye hajawahi leta zaa mtoto
because he's not ready to fall down.
kwa sababu hajakubali kuanguka chini.
Jesus is saying, the time has come so that the Son of God may face the cross, because the crucifixion
Yesu anasema masaa imewadia ili mwana wa Adamu lazima kumbatiana na msalaba. Na kwa sababu katika kusulubiwa imekaribia, nimekuja kuanguka.
is near. And so I have to fall. There's no how Jesus could have gone to heaven
Hakuna njia yenye Yesu angeenda mbinguni katika hii mwili wa kawaida, lazima angekufa.
with this physical body. He had to die. This flesh had to die.
Hii mwili lazima ingekufa, lazima aote katika udongo.
It had to rot in the soil. There's something I'm getting.
Kuna kitu ambacho napata hiyo udongo sawia yenye inakuza mbegu ni udongo sawia
That you know the same soil that squeezes the seed is the same seed, it's the same soil that gives life to the seed.
yenye inapeana uhai kwa mbegu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The same soil
Hiyo udongo sawia
that we fear to fall in,
yenye tunaogopa kuanguka ndani, ndio inatufinyanga, inatufunika.
that always squeezes us, that always covers, is the same soil that gives life to the seed.
Ni udongo sawia yenye inapeana uhai kwa mbegu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When the seed is not in the soil, it cannot grow into anything.
Wakati mbegu iko katika udongo, sasa inaweza kuwa katika kitu chochote.
So it has to go into the soil.
La wa kwanza lazima ingie katika udongo.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
There are things that needs to be buried so that we can multiply.
Kuna vitu lazima vizikwe ili sisi tuongezeke.
There are things that needs to die so that we can come up in the glory of God.
Na kuna vitu lazima zikufe ili sisi tupate kukua katika utukufu wa Mungu.
No matter today, the church is not experiencing the glory of God
Leo kanisa halipokei utukufu wa Mungu
because we are afraid of falling.
kwa sababu sisi tunaogopa kuanguka, sisi tunaogopa kufa.
We are afraid of dying. But what we don't understand
Chenye tutambui nini?
is that when we die, we germinate into something.
Wakati tunakufa tunaota kwa kitu kingine.
As long as a seed remains in our heart,
Mbegu ikipatikana tu katika mikono, hakuna kitu kinatokezea.
it abides alone. It stays alone.
Inakaa upweke peke yake, inabaki katika kutengwa, lakini ikikubaliwa kwenda katika udongo, Bwana asifiwe,
It remains in isolation. But when it accepts to go in the soil, praise the name of the Lord, something must come out.
kuna kitu lazima kitoke.
Increase must come out.
Ongezeko lazima ikuje, ongezeko ya nambari lazima ikuje, kwa sababu ya kukubali kuenda katika ile njia.
Multiplication must come out. Because of accepting to go through the process. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus is saying, my time has come.
Yesu anasema wakati wangu umewadia, na hii ndio mwendo.
And this is the process. This body, it has to be buried.
Huu mwili lazima izikwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
This body, it has to die and be buried.
Hii mwili lazima ife na izikwe, lakini wakati utakapowadia, haleluya, wakati masaa itawadia, Biblia inasema mwana wa Adamu lazima afe, lakini siku ya tatu unaenda kuniona katika utukufu wa Mungu,
And when the time comes, hallelujah, when the time comes, the Bible says, the Son of God has to die. And in the third day, you are going to see me in the glory of God. You are going to Not where I can go not and enter.
Si pahali penye mimi
I will be invisible.
pahali penye naonekana.
And so I have to die.
Lazima nife.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You must let it go.
Lazima mniache niende.
You must let it fall in the ground so that you gain the glory of God.
Lazima uiache ianguke ili upate utukufu wa Mungu.
If you don't do that, you remain alone in isolation.
Kama utafanya hivyo, utabaki peke yako katika kutengwa.
And you know nowadays, lonely people, they die in depression.
Na unajua siku hizi watu wa upweke wanakufa katika msukumo wa damu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And so, when the seed remains there,
Sasa wakati mbegu itabaki hapo
not falling in the ground,
bila kuanguka katika udongo, inaweza kufa hatimaye.
it may die eventually. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And so every seed carries divine purpose.
Kila mbegu lazima ikuwe na kusudi la tunuku.
As you are here, you carry divine purpose.
Vile tuko hapa, unabeba tunuku hata kama utatambua hiyo.
People may not discover that. People may not realize that.
Watu hawatambua hiyo, labda wataona hivyo, lakini unabeba
People may not see that. But you carry divine purpose.
ile kusudi la kimungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
You may appear small in the eyes of men.
Unaweza onekana mdogo katika macho ya binadamu, unaweza onekana wewe si kitu katika macho ya marafiki zako, unaweza kuwa wewe si kitu mbele ya marafiki zako, lakini Biblia inasema wakati unaanguka katika mchanga, hapo ndio mwanzo yako.
You may appear nothing in the eyes of your friends. You may be nothing before your friends. But the Bible says, when you fall in the ground, that is your beginning. Hallelujah.
Haleluya!
Your divine purpose
Hiyo ndio kusudi lako la kiungu inaanza kudhihirishwa, si katika ukibaki katika mikono yako, lakini kwa kuanguka.
begin to manifest. Not while you are still in your heart, but by falling. Hallelujah.
Haleluya!
By falling, the Bible talks about the seed of that wheat.
Inaongelea juu ya mbegu ya ngano.
Can you read there?
Je, unaweza soma hapo?
I think it's a small seed.
Ni mbegu kidogo sana,
It's a small seed.
ni mbegu kidogo sana.
Read for us. Except a point.
Inasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake.
This is a small seed.
Hiyo ni mbegu kidogo sana.
Sometimes, when that seed falls in a place like this one,
Wakati mwingine, wakati hiyo mbegu itaanguka pahali kama hapa, labda utahitaji ile microscope ili upate kuitambua, kwa sababu ni kidogo sana.
maybe we need a microscope to identify it, because it's so small. Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
People that carry divine potential,
Watu wenye wanapata ile kanuni la kiungu wakati mwingine hawatambuliki, kwa sababu wanaweza onekana ni wadogo sana.
sometimes they are not discovered because they appear so small. When they do things, they look so small.
Wakifanya vitu wanaonekana kuwa ni wadogo,
They look such, so small, not recognizable, not seen.
hawatambuliki. Wakiwa wadogo sana, hawatambuliki, hawaonekani.
But when they fall on the ground, the journey to discover divine purpose begins.
Lakini unapoanguka kwa udongo, safari yao ya kutambua kanuni ya kiungu linaanza.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The greatness of a seed is hidden in what is called falling down.
Ukuu wa mbegu imefichwa katika kauli mbiu ya kuanguka chini, si katika mikono yetu.
Not in remaining in our hearts. Hallelujah. When you want to discover that now this seed is noble,
Haleluya. Kama unataka kutambua kama hii kitu ni cha kiungu, lazima yaanguke katika udongo.
it has to fall in the ground. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And so accept falling
Wewe kubali kuanguka
so that you can discover divine purpose.
ili upate kutambua ile kusudi la kiungu.
And these things, some of these things are, they need squeezing.
Hizi vitu zinahitaji siku zingine kufinywa.
When I was growing up in a village,
Nilipokuwa nakuwa katika kijiji chetu,
I hated people to preach or to teach about the things that I'm doing that were not right.
nilikuwa nachukia watu kuhubiri vitu zenye nilikuwa nafanya. Nilikuwa nahisi kama si vizuri.
I felt very bad.
Nilikuwa nahisi mbaya sana.
I don't know if you have been in that place.
Sijui kama umeshawahi kuwa hapo pale.
One day I went to a church.
Kuna siku moja nikaenda kwa kanisa fulani.
It was a kesha.
Ilikuwa ni mkesha.
And I didn't have money.
Sikuwa na pesa.
So I was using two types of slippers.
Nilikuwa niko na slippers mbili ambazo hazifanani.
I had red in color
Nilikuwa na red
and another one in black color.
ikiwa ni nyekundu, ni nyeusi.
For me, it looked very normal.
Haikuwa ni kitu cha kawaida.
And I felt, this is what I have.
Nilihisi kuwa hii ndio niko nayo.
By the way, in the village, there are things that look so normal.
Vijijini kuna vitu zinakaa za kawaida.
Our pastor could come to church on Sunday to preach wearing even this color.
Mchungaji angekuja kutuhubiria akiwa amevaa kala.
And many times he assigned us to preach, he could just come with a t-shirt and he wanted nothing.
Wakati mwingine angekuja tu na t-shirt na hakuhofia.
And so when I was standing, I don't know how that pastor saw me.
Nilikuwa tu nikikua. Niliona vile huyo mchungaji aliniona.
And he called me forward.
Akaniita mbele.
And he said, see how this young man is dressing.
Akasema ona vile huyu kijana amevaa.
It shows how he's living double life.
Inaonyesha vile anaishi maisha yake ya kauli mbili.
This man didn't know that I'm wearing these slippers because
Huyu mtu hakujua kwa nilikuwa navaa hii slippers kwa sababu sikuwa na pesa yenye nilikuwa ningenunua.
I don't have money to buy some other. But he pointed out to my dressing code.
Lakini akakuja katika mavazi yangu.
I felt very bad.
Nilichukizwa sana.
Then at the end of the service,
Ibada ilipoisha, nilienda nyumbani nijiangalie mimi mwenyewe.
I went home to check myself. Because something told me, Meshach, you are complaining.
Na kitu kaniambia, Meshack, wewe unalalamika.
You talk so many things.
Umeongea vitu mingi sana.
But let me ask you a question.
Wacha nikuulize swali.
Are you living right?
Je, wewe unaishi vyema?
Can you take stock of your life?
Wewe mwenyewe tafakari maisha yako.
Is everything okay?
Je, kila kitu kiko sawa?
Then I began to follow my journey.
Nikaanza kufuata safari yangu na nikatambua
And I discovered the man of God in the church was right.
huyo mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kweli.
I was living a double standard life.
Nilikuwa naishi maisha ya kauli mbili.
I wanted to please myself.
Nilihitaji kujifurahisha mimi mwenyewe,
On the other hand, I wanted to be in the church.
na mkono mwingine nilikuwa natakana nikuwe katika kanisani.
So the slippers were talking about my life.
Zile maslipa zilikuwa zinaongelea juu ya maisha yangu, lakini nilihisi nikiwa na machungu sana.
But I feel so painful. Then I learned something.
Nikasoma kitu, unajua Meshaki nini?
That you know what measure. What brings healing
Chenye kinaleta uponyaji si asali, si sukari.
is not honey, not sugar. Praise the name of God.
Bwana asifiwe sana.
You know there are medicines we are told do not use honey,
Kuna madawa zenye ukitumia wanasema usitumie asali, usitumie sukari, kwa sababu hizi vitu hazileti uponyaji.
do not use sugar, because these things are not bringing healing. Things that brings healing, they are so bitter, so painful.
Vitu zinaleta uponyaji ni chungu sana, ni za kuchukiza sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Letting them go is not easy. One day I had a problem with my foot,
Kuna wakati mwingine nilikuwa na shida na mguu yangu ya kushoto.
my left, and you can see what happened to me.
Na unaweza ona hii alama leo.
You see, this place is deep.
Unaona iko ndani.
So I had a problem when I was growing a village.
Nilikuwa na shida nikiwa nakuwa katika kijiji chetu.
And my father had tried all the medicines
Na baba yangu alikuwa amejaribu kila dawa
to cure that wound.
ili apate kuponya hiyo kidonda, lakini hakuna kitu chenye ilikuwa inafanya kazi.
But nothing was working. So sometimes I could not go out.
Wakati mwingine singetoka nje, singesimama,
I could not stand. I was using only my right.
nilikuwa tunatumia mguu yangu ya kulia.
So it was a problem for me.
Ilikuwa ni shida kwangu.
Then came one man who was living in Kisumu.
Kulikuwa na mtu mmoja akaja, alikuwa anaishi Kisumu, akaniangalia,
And he checked on me. And he asked me, how have you been doing?
akaniuliza, wewe umekuwa vipi hivi?
And I said, because since I came, I haven't seen you.
Amen.
You know, in the village where somebody was coming from the city,
Kijijini mtu mwenye alikuwa anatoka mjini, watu wangekusanyika katika hiyo boma.
people could gather in that home. So I was not part of the team that went to gather.
Sikuwa katika miongoni ya wale wenye walikuwa walienda kusanyika.
So he looked at my feet
Akaniangalia mguu yangu, akasema
and he said, if this is not treated,
kama hii haitatibiwa watakata.
it may cut off. And so I felt very bad
Nikahisi vibaya sana, inaweza katwa.
that it can be cut off. And then he said, but I have a medicine.
Lakini akasema, lakini niko na madawa
I know many of us will know this medicine called, yeah, it was, I don't know, do we have it nowadays?
permanganate. Waliharibu.
And that man went to Kisumu and then he brought it.
Akaenda Kisumu na akaileta.
So he was treating me.
Alikuwa ananitibu.
The day that medicine was put there,
Wakati hiyo dawa iliwekwa, nililia kwa sababu ya uchungu.
I cried because of the pain. I cried that day because he put it there 3 times.
Nililia. Aliweka hapo mara tatu.
The moment it melts away, he has another one.
Wakati inatoka inaingia ndani, anaweka ingine.
And so I was feeling very painful.
Nilikuwa nahisi uchungu sana, lakini akasema hii inaweza kuponya.
But he said, this may cure you. And so he left a portion of them with my father.
Akaacha kipande fulani na babangu.
After 3 days, the wound began to come together.
Baada ya siku tatu ile kidonda ikaanza sasa kujikusanya.
1 week, I could walk.
Baada ya wiki moja ningetembea.
But you know the process.
Lakini unajua ile njia, hiyo permanent, uchungu, ile vitu niliponywa kwa sababu ya hiyo.
The permanent, the pain, the bitter. I was healed because of that. In church like this one, people don't want the preachers to touch their areas
Katika kanisa kama hii hawataki wahubiri washike pahali pao, pahali penye watembei mzuri kwao.
where they are not walking right with you. And that is the area that Jesus is addressing this place.
Na hiyo ndio pahali penye Yesu anatazamia hapo pale.
No one loves death.
Hakuna mtu mwenye anapenda kifo.
Hallelujah.
Haleluya.
Even those who want to go to heaven,
Hata wale wenye wanataka kwenda mbinguni hawataki kufa.
they don't want to die. Hallelujah. No one loves that.
Haleluya. Hakuna mtu mwenye anapenda hiyo.
And that was the process that Jesus had to go through.
Na hiyo ndio ilikuwa njia pekee yenye Yesu angepitia.
It's the same process a seed must go through.
Hiyo njia sawia ndio mbegu lazima ipitie.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't worry about how people are calling you.
Usihofu watu wanakuita majina gani.
Don't worry whether you are small in their eyes.
Usiogope kwa sababu wanaonekana wewe ni mdogo.
The process of your greatness, what determines your greatness,
Njia ya ukuu wako, njia yenye kinajalisha ukuu wako,
is falling in the ground.
inazaliwa kwa udogo.
Accept to die so that you can germinate.
Wewe kubali kufa ili upate kuota.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
The seed must have the hand that carries it.
Hiyo mbegu lazima ikuwe na mikono yenye inaibeba.
This is where the problem is.
Hapa ndipo shida iko.
And let me sound low.
Wacha nirudi chini.
Because every seed must have the hand that is carrying it.
Sababu kila mbegu lazima ikuwe na mikono yenye inaibeba.
When we are talking about the hands, we are talking about the mentor.
Wakati tunaongelea juu ya mikono, tunaongelea juu ya wale watu wa kukuza.
We are talking about the pastors.
Tunaongelea juu ya wachungaji.
We are talking about some leaders.
Tunaongelea juu ya viongozi.
Because the seed cannot fall by itself on the ground.
Hiyo mbegu haiwezi anguka yenyewe kwa udongo.
So the seed needs the hands.
Mbegu lazima ihitaji mikono.
Today, many believers,
Siku hizi wachunga waumini wengi wanasema naweza ifanya peke yangu, nitaomba peke yangu, nitafunga peke yangu, sihitaji mtu yeyote katika maisha yangu.
they say, I can do it alone. I will pray alone. I will fast alone. I don't want anybody in my life. I want us to go back.
Nataka nirudi hapo nyuma na nilisema kitu chenye labda ni tumesahau.
And I see something that we may have forgotten. That the seed falls in the ground and the soil covers it.
Mbegu inaanguka kwa udongo na ile udongo inaifunika.
The same soil that covers it
Ile udongo sawa yenye inaifunika
is the same soil that gives fertile
na yenye inaleta rutuba kwa hiyo mbegu ili pale kukua.
to the seed so that it can grow. If the soil will not give the fertile, I don't know how you call it,
Kama udongo haitakuwa na rutuba, hiyo mbegu haitakuwa.
the seed will not grow. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And so to us believers, we need people to carry us.
Kwetu sisi waumini lazima tunahitaji watu wa kutubeba.
I know you have a greater destiny,
Najua uko na hatima kubwa kama ile Yesu alikuwa nayo.
like the one Jesus had. I know you have a great ministry waiting for you.
Najua uko na huduma kubwa.
But you need to belong in the hands.
Lazima wewe ukuze katika mikononi.
Hallelujah.
Haleluya.
You must belong in certain hands.
Lazima ukue kwa mikono moja.
The moment you can do it alone,
Kama wewe unaweza ifanya peke yako,
that marks the end of your destiny.
yeye anamaliza hatima yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Belong to certain hands.
Wewe chagua mikono fulani.
Those hands sometimes will squeeze you.
Hiyo mikono wakati mwingine itakufinya,
They will tell you what you don't want to hear.
itakuambia haihitaji kusikia nini,
But at the same hands that can open your greatness.
lakini mikono sawia yenye inaweza fungua mguu wako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
They can torture you.
Inaweza kukufinyanga, inaweza kufanya ufe, lakini mikono sawia itafungua milango kwako.
They can make you die. But at the same hands that can open door for you. Praise the Accept to be squeezed.
Kubali kufinywa.
It is not easy, yes.
Si rahisi ndio, lakini kubali ili ukue katika mikono fulani.
But accept to belong in certain hands. Hallelujah.
Haleluya.
The moment you don't belong in certain hands,
Wewe kama utakuwa mikono fulani, hakuna kuanguka kwa udongo.
no falling in the ground. And when you don't fall in the ground, no germinating.
Kama utakuwa katika udongo, hakuna kuota.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So belong in certain hands.
Wewe kuwa katika mikono fulani.
Amen. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus says, it's in the book of Isaiah, the Bible says
Yesu anasema katika Isaya, Biblia inasema
that a potter
yule mfinyanzi
cannot be told on how to mold something.
hawezi ambiwa atafinyanga kitu namna gani.
That is not clear. The Bible says, can the clay
Biblia inasema je, udongo
tell the potter
aitaambiaje mfinyanzi
on how it wants to be molded?
vile inataka ifinyangwe?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Is that possible?
Je, inawezekana?
Because you are a clay.
Kwa sababu wewe ni udongo, wakati utakubali
When you accept to belong in certain hands,
kuwa katika mkono fulani,
the only thing you need to do is to remain quiet.
chenye tu unastahili kufanya ni kubaki kama umenyamaza.
I've never heard the seed crying out
Sijawahi sikia mbegu ikilia na ikinasema
and saying, no soil, stop it.
wewe udongo nyamaza, kwa sababu mbegu inajua
Because the seed knows in the squeezing,
katika kufinyangwa
disobedience is melting away.
ile kutotii inaondolewa, kiburi inatolewa,
Pride is disappearing. Lack of humility is paving the way.
inaondolewa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe, haleluya.
Hallelujah. But when it speaks, the potter will not continue.
Lakini wakati inaongea, mfinyanzi hataendelea.
Hello?
Halo, mfinyanzi hataendelea.
The potter will not continue. It's upon you to remain quiet.
Ni kwako wewe ubaki kama umenyamaza.
Some of the things the hands can do to you,
Vitu vingine zenye mikono inaweza fanya kwako, huwezi tafakari kwazo.
you cannot imagine them. I heard a pastor somewhere.
Nilikuwa na mchungaji pale,
Allow me not to mention his name.
sitaki nitaje jina yake.
He could call his assistants,
Angeita yule msaidizi wake,
not the associate pastor, those who are helping him,
wale wenye walikuwa wanamsaidia majina.
names. And sometimes he could accuse them.
Wakati mwingine angewadhihaki, lakini leo niko na mwana huyo mtu katika Mlolongo
But today, I have a son of that man in Mlolongo. He had invited me to go and preach there.
alinikaribisha niende nihubiri hapo.
He's doing very great.
Saizi yeye ni mkuu sana.
One day I asked him, how did you manage it?
Wakati mwingine nilimuuliza, je, wewe ulifaulu vipi?
My wife knows him. He's called Kaleli, John Kaleli.
Bibi yangu anamjua, anaitwa John Kalemi.
And sometimes I've made his posters.
Wakati mwingine pia nimemtengenezea posters.
Last week, but one, he was in Rwanda.
Hiyo wiki ya chini alikuwa Rwanda.
The other week, in the month of June,
Hiyo wiki nyingine katika mwezi wa 6
he was in a certain country, I don't know how it is called, Seychelles or what.
alikuwa Ushelisheli.
He was there preaching the gospel.
Alikuwa hapa akihubiri Injili.
The son of the man who was very good. And there is a man who said, I will not speak a word.
Lakini alikuwa ni mtu mwenye alisema sitawahi taja kitu.
Because you carry what I need. Hallelujah.
Haleluya.
You carry what I need.
Unabeba chenye mimi nahitaji.
Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
The world today, it needs tough people,
Dunia ya saizi inahitaji watu wenye umakinika.
tough preachers.
Wale wenye wahubiri wenye wamemakinika
And they cannot be raised in the soft hands.
hawawezi kuza katika mikono rahisi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
They cannot be raised
Hawawezi kuza katika
in soft hands.
mikono rahisi rahisi.
Today I look at Galilea and say, wow.
Saizi naongea natazamia Kalebi nasema wow.
So this is what you become.
Hivi ndio ulikuwa uwe.
Out of nothing.
Bila kitu chochote.
In the book of Zechariah chapter number 4 verse 10, faster as we conclude.
Haraka tunapomalizia Zekaria.
4:10. For who has despised the beginning of the small things?
Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo?
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
The Bible is who has despised the beginning of the small matters?
Je, ni nani amedharau mwanzo wa mambo madogo?
Begin small.
Anza kidogo.
Hallelujah.
Amen.
The seed does not begin on top.
Mbegu haiwezi anzia juu, inaanza kwa udongo.
Begin in the soil. I listened to this man called John Greg Joseph. I don't know if it's
Nilikuwa nasikiza mtu anaitwa John Greg,
how he began his ministry.
vile alianza huduma yake, na alisema
And he said he just used to follow his mother
alikuwa tu anafuata mama yake,
when the mother was going to clean the church.
vile tu mama yake alikuwa anaenda kusafisha kanisa,
So he desired that.
akatamani hiyo,
And that's the least many of us want.
na hiyo ni kitu ya chini ambayo watu wengi wetu wanataka,
But the man desired that.
lakini akatamani hiyo,
And so he followed his mother.
akafuata mama yake.
Every time mother would have said, go home.
Kila wakati mama akimwambia rudi nyumbani, napenda chenye unafanya, angemwambia siku moja.
And he said, I love what you're doing. Please someday. So automatically he become an usher.
Sasa akakuwa ni usher.
And I know people don't like the work of usher in the church.
Na najua watu wengi hawataki kazi ya shemasi katika kanisa.
These churches are at least better.
Hii kanisa sasa hizi ni mzuri sana.
There are churches where the seats are vomited on
Kuna kanisa zingine viti zishapakwa uchafu, lazima tuzioshe.
and you need to clean them. The floor is not okay
Hii floor si mzuri, lazima tuioshe.
and you need to clean them. And so it becomes so challenging
Inakuwa ni kitu chenye kiko na changamoto sana kwa watu wetu kuanza hapo pahali.
to some of us to begin in that place. But there are people who began there.
Lakini kuna watu ambao walianza hapo.
Even Jesus Christ began there
Hata Yesu Kristo alianza hapo kwa kuosha miguu ya wafuasi wake.
by washing his disciples' feet. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
There are things you will have to do from here,
Kuna vitu lazima usifanye kuanzia hapa, si kuanzia pale juu.
not from there. When you want to begin them from there,
Kama unataka kuzianzia hapo,
there are people you will never understand in your church.
kuna watu hawataelewa katika kanisa yako.
I don't think when that is clear.
Sijui kama hiyo ni wazi.
There are things when you begin them from there,
Kama kuna vitu vingine unapozianzia kule juu,
there are people you will never understand in the church.
kuna watu hawataelewa kanisani.
I had a man of God
Nilisikiza mtu ni mtumishi wa Mungu TikTok
on TikTok accusing the woman who was dressing with that clothes.
akiwa anadhihaki mwanamke mwenye alikuwa amevaa nguo chafu.
You don't belong in this church.
Wewe si wa hii kanisa.
See how you look like.
Wewe angalia unakaje.
This is not how believers dress.
Hii si vile waumini wanastahili kuvaa.
And on the spot,
Na hapo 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 mbele ya watu akawa na sauti ikimuuliza, je, wewe ulianzia wapi?
he had a voice asking him, do you know where you began? Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And he said, yes, God, I began there.
Akasema ndio Mungu, nilianza hapo.
And now God said, now it is time
Sasa Mungu akamwambia sasa imefika wakati ili upate kuanza hapa.
you began here. Come, I will show you that person.
Wewe kuja na nitakuonyesha huyo mtu.
He calls me every time.
Ananipigia simu kila siku.
Pastor, pray for me.
Mchungaji niombee kila wakati.
Every time. And I remember I told you about the man I went to preach here in Kwale.
Na nakumbuka niliwaambia mtu mwenye nilikuwa naenda kuhubiria hapo Kwale, akiwa na kanisa kubwa, watu walikuwa wamejaa.
With a big church. People were full in that church. And when I finished, people arranged to come and see me.
Wakati wenye nilimaliza watu walipiga foleni ili wakuja kuniona.
And until I was tired.
Nikahisi kuwa nimechoka.
I told Pastor, I'm not a seer.
Nikamwambia mimi si mtu wa kuona.
I'm a preacher.
Mimi ni mhubiri.
So I cannot pray for all these people.
Siwezi ombea watu wote.
Unless they come together, not one on one.
Ama wakuje wote, si moja kwa moja.
And because he accused a woman,
Ni kwa sababu ya kudhihaki mwanamke mmoja.
and God told him, see where you began.
Mungu akamkumbusha, wewe ulianza wapi?
How I pray that this man one day will come and give this testimony.
Ni ombi langu huyu mtu akuje hapa atoe ushuhuda.
And God told him, now it is time.
Sasa Mungu akamwambia sasa imefika wakati lazima urudi chini.
Go down. And today, he moved from here.
Na leo anatoka hapa, alikuwa kule Mlolongo, akaenda huko hivyo Kalakisama.
He was somewhere in Mlolongo. He moved to Laksama. Now he's in Thika.
Sasa sasa ako Thika.
And the ministry is not doing good.
Na huduma haifanyi vyema.
It's not that this man has no calling.
Si kwa sababu huyu mtu hana wito.
The calling is in him.
Wito ako nayo.
The man is called.
Ameitwa.
But you know what?
Lakini unajua nini?
He missed some areas of ministry.
Alipoteza nafasi fulani, viwango fulani za huduma.
And those areas is by being a servant first.
Na hizo sehemu ni kwa kuanza kuwa mtendakazi kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me
Wacha nimalizie.
And so the seed must die. I say that
Inaenda ikisema
because the death of Jesus was never an accident.
kwa sababu kifo cha Yesu haikuwa ni ajali.
And that was God's plan that this man has to die
Huo ulikuwa ni mpango wa Mungu ili huyu mtu afe,
to bring salvation to the human.
ili alete wokovu kwa mwanadamu.
And so dying, this we have to die in pride, we have to die in a too ambitious. There are people who are too ambitious.
Kufa lazima tukufe katika kiburi, tukufe kwa matarajio makubwa.
When I was in that church, when we were on that side,
Nilipokuwa katika hiyo kanisa tukiwa huko chini,
I remember I made a remark and I said, I want to work with servants in my life, not boss.
katika maisha yangu,
In the name of the Lord, but servants.
Bwana asifiwe. Lakini mtendakazi, kwa sababu mtendakazi
Because servants understand what it means to fall.
anaelewa kuanguka inamaanisha nini,
They understand what it means to die.
anaelewa kukufa ni nini.
Because that's where they acquire their greatness.
Hapo ndipo watapokea ukuu wao.
I want you to stand on your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako.